Naam, huyu anasema je, baada ya Mtume Muhammad kuna mtume mwingine anakuja? Hajasema ni nani na anapatikana wapi.
Sawa na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, yupo mtume anasubiriwa ambaye ni Nabii Isa alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo yupo mtume anayekuja ambaye ni Isa ibn Maryam, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba Nabii Isa atakuja na atakuwa mtume, na utume atakaokuja nao sio ule wa Kiisraeli. Utume huu utakuwa ni kwa ajili ya Waislamu. Amesema yuqimu nas ala millati wa shariati, atakuja kuwaimarisha watu juu ya dini yangu mimi na sheria yangu mimi. Kwa hiyo huyu Nabii Isa kwenye Qur'ani ameambiwa wa'allamnahu alkitaba walhikma wattaurata walinjil wa rasulan ila bani Israil, tulimfundisha kitabu na hikma na Taurati na Injili na tukamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Sasa atakapokuja mara ya pili, kama sio mtume mpya, tutamkataa kwa hoja hii kwamba wewe si nabii wa Waislamu, wewe ni nabii wa Waisraeli, kwa sababu ndio Qur'ani inavyosema. Kwa hiyo kuja kwake mara ya pili maana anakuja na utume mpya. Kwa maana hii na huyu Isa mwenyewe atakuwa ni Isa mpya. Kwa hiyo ni Isa, lakini anakuja nabii mpya kwa jina la Isa ibn Maryam. Kwa hiyo wote tunamsubiri mtume mmoja anayekuja baada ya mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa majina tofauti tofauti. Ni kwamba anakuja yani ni kwamba baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja Isa ibn Maryam ambaye anasubiriwa na dunia nzima.
Yeye imetolewa anakuja ambaye anasubiriwa na watu wote.
Kwa hiyo imani ya kwamba kuna mtume anakuja baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imani ya Kiislamu. Sasa tunachotofautiana kwamba ujio wake ukoje. Sisi jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya tunasema sisi alishakuja, tushamaliza kazi. Watu wote wanasubiri huyo mtu. Yaani tunachoeleza hapa ni kwamba imani ya kwamba kuna nabii baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni imani sahihi, ni imani ya Kiislamu. Watu wanadhani kwamba imani ni ya Waahmadiyya tu, kwamba imani bwana ya Waahmadiyya, isipokuwa watu wote wanasubiri ujio wa mtu, si Wakristo, si Waislamu, si Wayahudi, wanasubiri mtu fulani aje.
Na mashekhe wakubwa wakubwa wa Waislamu
Ndio.
wanaosadikisha jambo hili kwamba utume bado wa namna hii unaendelea, kwamba mtume msadikishaji atakuja, wote tunamsubiri.
Naam.
Kwa hiyo watu wanaosema Waahmadiyya wanaendeleza utume ni uongo. Waislamu wote wanaendeleza utume wa namna moja, namna ile ile, tofauti na mtu tu. Wale wanasema kutokuelewa kwao, yule aliyekuwa 2000 kabla atakuja, na sisi tunasema hapana, kiongozi atatoka kutoka umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayetuongoza.
Na pia kwa kuongezea, ili si dai ambalo tunalitoa tu kinywani, Quran tukufu Surat Al-Imran aya 81 inayosema kwamba lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulan musaddiqan lima ma'akum, nikiisha wapeni kitabu na hikma, kisha atawafikieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi.
Ndio kifupi.
A antum la tu'minuna bihi wala tansurunahu, ni juu yenu kumwamini na kumpokea na kumsaidia. Tena ahadi hii inasema imechukuliwa na manabii. Allah kwenye aya hii inaanza wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma. Allah aliposhika ahadi kwa manabii, nikisha wapeni kitabu na hikma, thumma jaakum rasulan musaddiqan lima ma'akum, kisha atawajieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi. A antum la tu'minuna bihi wala tansurunahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Ahadi hii aliyoshika Allah na manabii, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo? Surat Al-Ahzab aya yake ya 7 inasema wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Nakumbuka tuliposhika ahadi kwa manabii na wewe na Nuhu na Ibrahimu na Musa na Isa mwana wa Maryam, tulishika nao ahadi ngumu. Qur'ani inasema hivyo. Ahadi gani? Kikiisha kuja kitabu na hikma, atakuja mtume msadikishaji. Basi kama ambavyo Nabii Musa alipewa kitabu na hikma, Akaja mtume msadikishaji ambaye ni Nabii Isa, ambaye ametajwa ndani ya Qur'an tukufu. Anasema inni rasulullahi musaddiqan lima baina yadayya mina taurati, mimi ni mtume wa inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Qur'an tukufu msadikishaji wake lazima aje, ambaye atakuwa chini ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akapewa jina la Isa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kwenye Qur'ani, sio mambo tunayoyabuni sisi na kuyaghushi. Hapana, ni